Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kikengele kilichopo pembeni.
Ebana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena au nakukaribisha katika chaneli yetu. Unachotakiwa kufanya tu, tunakukumbusha ubonyeze alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunazipandisha. Ebana, leo nimekuja na somo ambalo watu wengi walikuwa wakiulizia, ambapo ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi hususan kina dada. Ni tatizo ambalo limekuwa sugu kwao na watu wengi wakitamani kupatia ufumbuzi bila suluhisho. Bana, leo nimekuja na tiba ya kuondoa, jinsi ya kuondoa weusi. Unajua weusi kwenye sehemu za kwapa hivi ya, kuna watu wanasumbuliwa na weusi sehemu za kwapa, na pia weusi kwenye mapaja, weusi sehemu ya kwapa na pia weusi kwenye mapaja. Hii imekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi especially akina dada, kuwa na weusi sehemu za kwapa, weusi ambao umepitiliza na weusi kwenye mapaja. Hiyo inapelekea watu wengi kutokuwa na niseme confidence, yani kutokuwa na uhuru hata wakiwa mbele za watu, wanashindwa hata kujiachia. Kingine ni harufu ya kwapa bana. Kama unavyojua harufu ya kwapa au harufu tu yenyewe inakera. Hasa imagine au fikiria itoke kwenye mwili wa binadamu, inakuwa ni kitu ambacho ni kibaya. Watu wengi hawapendi, watu wengi wanashindwa kuwa comfortable kutokana na matatizo ambayo nimekuwa nimeyataja. Sasa leo nimekuletea tiba au nimekuletea suluhisho ambalo litakwenda kukusaidia kuondoa kabisa, kama sio kumaliza, yani kuondoa kabisa tatizo ambalo linakusumbua la kikwapa kuwa na weusi uliopitiliza, pamoja na kutoa harufu, pamoja na weusi kwenye mapaja. Hiyo yote nimekuletea leo. So kaa nami, naendelea kukukumbusha tu unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi hapo chini ya video yameandikwa subscribe pamoja na kikengele ili uendelee kupata taarifa zetu pindi ambapo tunazipandisha. So moja kwa moja bila kupoteza muda tuendelee kwenye somo letu. Kama unavyojua kuna kitu kinaitwa Simba au bicarbonate soda. Okay? Bicarbonate of soda najua watu wengi mnaijua madukani. Madukani zinapatikana kama nilivyoonyesha kwenye picha hapo ili uwe rahisi kuipata. Bicarbonate of soda, okay? Au baking soda au watu wengi wanaita baking soda. Pamoja na malimao. Malimao, unajua malimao yanapatikana karibia Tanzania nzima. Yani dawa hii ya leo ni dawa ambayo unaweza ukaifanya nyumbani kwako na ikakusaidia na ikawa ni kwa gharama nafuu tu. Ni dawa ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford kuitengeneza hapo hapo akiwa nyumbani kwake bila kutumia gharama nyingi. Yani gharama sidhani kama zitazidi hata 2000. So unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye duka ambalo lipo karibu yako na unachukua baking soda yako kwa shilingi 500 au 1000 whatever. Unachukua na limao. Wengi mnajua limao, mnachukua limao au wengine unaweza kutumia ndimu, ni sawa tu, limao au pengine ndimu, yote sawa. Unachotakiwa kufanya, unachukua kijiko kimoja au vijiko viwili. Unajua kutokana na matumizi yako utakavyoamua, labda utapaka kidogo kwa ajili ya muda huo, ila unachukua kijiko kimoja cha bicarbonate soda au baking soda ambayo unaiona picha yake hapo imeandikwa Simba Chef. Unachukua kijiko kimoja unaweka kwenye bakuli yako safi. Okay, unaweka kwenye bakuli yako safi. Unachukua na limao lako unakata. Hakikisha limao lina maji, linatakiwa limao lenye maji, manake kuna malimao mengine yamekauka. Sasa ili upate matokeo mazuri, tafuta limao zuri ambalo lina maji. Baada ya hapo ya kuchukua kijiko kimoja na kuweka kwenye chombo chako, hakikisha kwamba chombo ni kisafi. Chukua kijiko kimoja cha baking soda, weka kwenye chombo chako. Baada ya kuweka kwenye chombo, kata limao, kamulia kwenye ile baking soda. Baada ya kukamulia, changanya mchanganyiko wako kwamba ule wa limao na baking soda haswa, ukoroge, yani fanya kama unakoroga. Koroga na ukihakikisha kwamba imekorogeka haswa mpaka yani mkorogo umechanganyikana haswa, mkorogo wa limao na pamoja na baking soda. Hakikisha mkorogo wako umekorogeka haswa.
Baada ya hapo iache kwa muda wa dakika 5. Sasa kabla ya wewe kuipaka, hakikisha kwamba labda pengine umenyoa kwapa lako vizuri, au na uhakikishe kwamba umeoga, yani kwamba uoge kabisa, uoge full, uwe umeoga. Baada ya kuoga ndo unachukua mchanganyo wako sasa, mchanganyiko wako wa limao na baking powder, alafu unaupaka kwenye kwapa zote mbili, kwapa ya kushoto, kwapa ya kulia, unapaka. Baada ya kupaka nafikiri utasubiri kwa dakika zisizopungua 10. Unasubiri kwa dakika zisizopungua 10, alafu unanawa. Unanawa au unalala. Au wengine wanaweza kaamua wakajipaka alafu wakalala, alafu kesho yake wakaamka ndo ukaoga au ukajiosha. So kama ni mtu ambaye unaweza kufanya asubuhi na jioni kutwa mara 7, asubuhi unapaka, jioni unapaka unavyooga, kutwa mara 7 ni sawa pia. Au kuna wale ambao muda hawana wa kupaka asubuhi. Wengine kama tunavyojua wanawahi makazini, sasa muda wa kuandaa mchanganyiko unakuwa ni vigumu. Sasa unachotakiwa kufanya jioni, labda ule muda umeoga, unapaka alafu unalala zako, au unapaka baada ya dakika kama 5 au 10 na unaosha alafu unaendelea kulala. Unatakiwa kufanya hivyo mwendelezo ndani ya siku 10 tu, matokeo utayaona kwamba kikwapa weusi utaondoka kabisa, pamoja na harufu ya kwapa itaondoka kabisa. So hii ni dawa ambayo kila mtu anaweza kuafford au kila mtu anaweza kuifanya nyumbani kwake, anaweza kuitengeneza kwa ajili ya kuondoa weusi kwenye makwapa na kuondoa harufu ya kwapa. So kingine, tiba nyingine au dawa nyingine ambayo inaweza kukusaidia ukatibu au ukaondoa kabisa harufu kwenye kwapa, jasho. Unajua kuna wale watu ambao wanatoka jasho la njano inakuwa kero, yaani mpaka nguo inagina kabisa. Sasa leo suluhisho liko hapa. So tunapoendelea na kukumbusha tu usiache kubofya subscribe ili uweze kunufaika na vipindi vyetu pindi ambapo tutazipandisha. Wengi nafikiri mnajua unasongaga ugali. Najua wengi wanasonga ugali. Sasa kuna yale maji ya ukoko, yale sufuria inavyobaki pale baada ya kusonga ugali, unafanya kuiloweka kabisa. Ukishailoweka sufuria yako vizuri na maji ya ukoko, unaiacha sufuria mpaka itoe yale maji ya ukoko. Sasa yale maji ya ukoko ni dawa, yani inaondoa jasho, harufu. Ninavyokuambia hapa, harufu ya jasho hutakaa uisikie tena. Yani harufu ya jasho utaisikia kwa jirani na sio kwako tena. Sasa unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchukue maji ya ukoko. Nafikiri wengi tunajua maji ya ukoko, kama nilivyosema watu wengi tunasonga ugali. Maji ya ukoko, baada ya kuchukua maji ya ukoko unaoshia nayo kwapa sehemu ambazo hizo zinatoa harufu. Asubuhi na jioni unaoshea kwapa, au kwa wale ambao hawana muda unaweza ukaoshea pia jioni. Ni dawa ambayo imetibu na imewasaidia mengi. Hivi ninavyokuambia na ushuhuda wa watu wengi ambao walikuwa wanasumbuliwa harufu ya kwapa pamoja na jasho kwenye kwapa, yani jasho kidogo, jasho kwenye kwapa, yani mtu anasweti mpaka nguo inakuwa ya njano. Eh bwana, tatizo hilo lilikuwa serious. Sasa leo tiba hiyo ya maji ya ukoko unatumia kuoshea kwapa ni utapona, itakwenda kuwa historia. Manake harufu ya kwapa utasahau kabisa, kutoka jasho mpaka nguo yako kugina inakuwa ni mwisho. So na kingine tunachotakiwa kufanya, tujitahidi kuoga kila siku ili kuondokana na harufu ya kwapa. Tujitahidi usafi na kuoga mara kwa mara. So hizo tu ndo kwa leo ndo tiba ambazo nimeamua nikuletee Mtanzania mwenzangu, ili na wewe uweze kunufaika. Maanake kuna watu wanasema nimezunguka kwa madaktari, nimezunguka mahospitali au nimetumia dawa mbalimbali lakini bila mafanikio. Sasa leo nimekuletea tiba ambayo ni simple, haihitaji gharama, haihitaji uzunguke huku wala huko. Tiba ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford na kuifanya na kuhakikisha anarudi kwenye situation ya kawaida, anarudi kwenye hali ya ubinadamu. So tunapojua tu kunuka kikwapa bana, ni kero. Nafikiri ukiwa unanuka kikwapa hutakuwa comfortable hata mbele za watu, so utakuwa unajitenga tenga, huwezi kujichanganya na watu. Sasa tiba hizo hapo ambazo nimekuorodheshea ni tiba ambazo ni za uhakika 100%. Watu wametumia na watu wamenufaika, wamesaidika, wameshukuru.
Usiache kutumia, share na mwenzako, okay? Kama umefanikiwa nayo au kama umeona video hii, na kushauri ushare na mwenzako.